Wewe unakwenda wapi tena leo? Nimekubamba, unakwenda wapi? Umeanza kiguu na njia, si ndio? Wewe ulisema unakuja kunisaidia baba yangu aweze kunipa mali, alafu ukapotelea wapi? Eti hapi? Ulikuja kumsaidia Otto apate mali, ukaenda wapi? Naona sasa hivi ni kiguu na njia, unataka kuniua na maradhi. Sikiliza nikwambie wewe, huyo Fatuma Kibadula hajaja, ataleta pesa. Eti Sikinde, anajiita Sikinde siku hajaja, hayumo ndani huko. Mbona kule ndani hakuna kitu chochote? Na wewe nakuona ni kiguu na njia. Wewe kazi yako hapa nyumbani ni ipi? Si nilikwambia wewe kazi yako ni kupika tu, si unapika tu? Yaani mmeshindwa kununua kaunga, hata kaunga nusu kilo na tunyama turobo tungekula na tumboga za majani mkatupia tupia huko, mmeshindwa. Eti mnanisubiri baba mwenye nyumba nije nitoe pesa. Yaani ni bora nikale hata tu chips mayai huko barabarani kuliko nitoe hiyo tu pesa.
Wacha kunigeuza kama mtoto Otto. Huyo dada yako alivyokuja, sijui mke wako dada mke alivyokuja, anatema mate kama sijui kitu gani, sijui kakutana na nini, sijui ndo mjamzito tena eh? Baba manake baba atakuwa hajulikani. Hayo hayanihusu. Nimemwambia anipe pesa niweze kupika, ameniambia hana pesa na hawezi kutoa pesa kwa sababu hatujui shughuli yake anayoifanya. Kwa hiyo nenda kamfate mwenyewe muambizane, lakini kwa sasa hivi pia sina muda wa kupika. Nimeshaamua zangu, natoka. Muda wa kukaa chini na kuanza kupika kwa kweli sitokuwa nao. Nilikuwa na muda sana, nikawabembeleza. Mlileta chochote? Haukuacha chochote. Ukajidai wewe kwako mambo yako sio mazuri. Dadako akajidai kwa shughuli anayoifanya hawezi kutoa pesa. Dada mke. Kwa hiyo ulitegemea mimi nifanyeje? Nijikaange mimi ama nikaange uso wangu ama nijikate nyama yako basi niwakaangie mpate kitoweo mle. Hebu nipigie kelele.
Hamelala, hamelalaje? Yaani mnataka mniue na njaa? Amelala. Nani amemwambia alale? Eh? Mimi najua alikuwepo wapi. Kwanza ana kitu cha kujieleza, hajarudi nyumbani tokea lini? Alafu hizo pesa anafungia. Tujue kazi gani? Ana kazi gani nyingine? Ana kazi gani zaidi ya ufuska? Alete hizo pesa ambazo amepata. Si kazi yake amechagua. Si ana kampuni ya ufuska. Sasa mimi nitamsaidiaje? Hapa ndani ya kiliwi kitu. Eti msije mkafikiri kwamba mtanitegemea wote kila siku nilete unga. Nimesema sileti unga, sileti mchele, sileti mkaa. Na nakwambia kila mtu atachangia. Wewe utanunua unga, yeye atanunua mkaa, mimi nitanunua kingine. Sasa kama mnanitegemea mimi, takufa na njaa. Yaani hapa tunaenda, hey, tunafunga. Hii itakuwa ni mwaka mkavu.
Jamani, na mimi nina roho ngumu jamani. Nina roho ngumu jamani. Kama Israeli mtoa roho. Mimi kweli nimepita katika kile kichaka. Zile nyasi totoro nakwambia, mpaka upangue pangue vitu na vitu vingine, yani kitu nilivyokutana navyo leo. Jamani, muwe mnakata nyasi, muwe mnakata nyasi jamani. Nyasi zenyewe zimejifunga funga, sijui zimejifungia na nini. Zina uboko boko katikati, sijui vitu gani jamani vile. Yule mzee jamani hata kuoga maji ya 100 tu anashindwa. Yule mzee jamani, ukimwona kwenye Facebook jamani alivyoweka huyo mtu, we mwenyewe nakwambia utaingia kenge mbona? Utaingia mkenge. Jamani ukija ukimwangalia mtu mwenyewe, babu babu babu, tena fadhali babu yule awe babu msafi, anajua perfume, anajua babu yule ugoro ndo mambo yake. Analipuliza lisigara na ugoro. Mina retire nakwambia. Na retire, hii kazi imeshanshinda jamani. Chris, samahani. Nimekuta mlango wazi, nikaingia. Najua sio vizuri, lakini utanisamehe. Nataka nimuone huyu mke wako. Ana matatizo gani? Ana shida gani? Ni nini ambacho kinamsumbua? Anafikiri kila mtu anaweza akamharibia maisha? Anafikiri kila mtu amefunguliwa nafasi ya kumharibia maisha. Kilichompeleka shuleni kwa Yasinta akaende kusema kwamba anatembea na mume wake, alafu Yasinta amemharibia ndoa yake. Amewezaje kuiharibu ndoa yenu Yasinta? Nataka nizungumze na huyu mke wako. Kwa hiyo tafadhali, sina maneno mengi. Naomba uniitie huyu mke wako kwa sababu nikiendelea kukaa hapa naona kuna kitu kinanikaba hapa. Nataka nizungumze naye kabisa. Anafikiri anaweza kumharibia tu mtu, kila mtu maisha hivi tu. Amekuja kwangu jana, nimemzaba vibao kwa sababu hana nidhamu. Na huo mdomo wake ukifunguka ni kama choo. Hafikiri hata ni kitu gani ambacho anaweza kuongea. Chris, tafadhali sana.
Ha? Maua anafika mbali, amevuka mipaka. Kwa nini amefanya hivi?
Yaani anaenda kumsingizia kitu kikubwa namna yule mtoto mdogo. Wacha nikwambie Sara, Maua hata huyo, yani hadi nachanganya majina, Yasinta hata hahusiki katika jambo lolote. Nilikuja nyumbani, kabla sijaja nyumbani, huyu mke wangu alitafuta mwanaume akawa anaishi naye, analala naye katika kitanda changu. Bado hakuona hilo ni sababu ya msingi, na watoto wake wamo umuhimu. Akaja akatafuta mwanaume mwingine. Siku ambayo mimi natoka gerezani ni siku ambayo namkuta yeye na yule mwanaume kwenye kitanda changu, akanidanganya ni mjomba wake. Anafikiri mimi naweza kuendelea na yeye? Ni mwanaume gani ambaye anaweza kuvumilia kitu kama hicho? Asije akamsingizia Yasinta vitu vya uongo. Na Yasinta husiki na kitu chochote. Yasinta alikuwa ni yule mwanaume wake. Amewaathiri vipi watoto wangu? Na
Chris, tafadhali, singependa kuyasikia hayo. Na hayo mimi kwangu hayanihusu kwa sababu hayo ni mambo ya familia yenu. Mtakaa muyamalize kifamilia. Lakini mimi ninachotaka kumuona ni kwamba aje anieleze kilichomtoa miguu yake hapa nyumbani, yaani mpaka kufika kule kwenye shule ya Sinta ni kitu gani. Unajua mimi sipendi ukorofi na huwa sipendi kugombana gombana na watu ovyo, kwa sababu mimi najua nikimfumua vibao kadhaa wa kadha ni hospitali atalazwa. Atalazwa hospitali, najijua. Mimi sikula mkate na mayai, mimi nilizoea kula ugali, tena ugali wa ambao haujakobolewa na udaga. Nimezoea kula vitu hivyo. Kwa hiyo nikimpiga ngumi yangu moja ama kofi langu moja, nikimuongezea dozi, atakwenda kulazwa hospitali.
ha? Basi sikujua, kwa sababu jana amerudi nyumbani kichwa kinamuuma. Nikamuuliza una shida gani? Mtu asije akakufia ndani. Nikashangaa ametoka, ameenda duka la dawa, kanunua madawa ya maumivu, kaja kameza. Leo asubuhi kaamka kavaa, kwa sababu hatuulizani ni wapi ambapo unaenda. Katoka, karudi, kaingia ndani, kaenda kulala. Basi usijali, wacha nikuitie uweze kuzungumza naye. Huyu mwanamke ni fedhuli, mwana Isaya kabisa.
We fedhuli, umekuja nyumbani kwangu, umeona huko haitoshi, umeamua kuja kudhihirisha kwamba ni wewe unataka uchukue nyumba yangu, si ndio? Hivi wewe unawezaje kuja nyumbani kwa mwanamke mwenzio? Unaniona kama kisiki, unaniona kama siwezi kukufanya kitu chochote kwa sababu ya hivyo vipesa vyako vya mboga ambavyo uko navyo. Nikuulize we mwanamke usiyekuwa na haya, usiyekuwa na bwana, unajidai una pesa. Ungekuwa na pesa wewe, si ungekuwa na bwana sasa hivi na familia yako? Kazi kumeendea mabwana wa watu. Nikuulize tu, umekuja kwa Maua, umekuja kufanya nini? Umekuja kwamba unakuja kunitisha? Unakuja kuniamsha, unakuja kumwamsha mama mwenye nyumba. Unaweza wewe? Unajua nakushangaa sana na kale kanyamguruju chako katoto kadogo kana maneno mengi kama nini. Nimekutana nako kanajidai kanataka kamwone baba yake, si ndio? Naona mmeanza kujipenyeza, naona mmeanza kujipenyeza, na ukikileta hapa tena sumu ya panya itakausu. Sikubali na mimi sasa hivi, sikubali Maua, unanipiga nyumbani kwangu wakati kale kapanya kako kalikuwa hapa. Nakwambia ukweli kabisa, unawezaje kunipiga we mwanamke? Una akili timamu kweli? Yaani ukalete kapanya kako na we mwenyewe uje nyumbani kwangu alafu unanipiga tu hivyo. Wacha nikwambie, sura ya unyonge sasa hivi imeisha. Nitakuonyesha na mimi kwamba ni mwamba mwenda wazimu mkubwa wewe. Mpumbavu mkubwa kabisa wewe. Unasema nini? Kapanya? Wewe unaweza ukawa nusu hata ya kale kapanya? Eh? Unawezaje kumuita mtoto wangu kapanya? Maua, nikwambie tu, mpumbavu mkubwa wewe. Ulipokuwa na wanaume zako unaruka huku na kule, uliwalipia wanao ada? Uliwalipia wanao ada? Eh? Mama yake na huyo panya ndio ambaye alitoa miguu yake na kujali kwamba wale watoto baba yao amefungwa. Nikaenda nikatoa hela yangu mwaka mzima. Wewe ulikuwepo wapi na wanaume zako unajirusha?
Na yule babu cheusi, mara akaja babu gani? Unafikiri silielewi hilo? Unafikiri silijui? Maua, hicho sio kilichonileta hapa kwa sasa. Uliwezaje kutoa mbariga zako ambazo zimechakaa kama pochi za Kichina zilizochanika, ukaenda shuleni kwa Yasinta, ukaenda unataka kumharibia maisha? Unamlipia ada, unamjua yule mtoto, unamsaidia na nini? Unamjua kama house girl. Ni sawa. Uliwahi kumlipia ada mume wako? Mume gani? Nilikwambia mimi Sara Joseph ningependa kukupindua, ningesha kupindua kitambo sana, kwa sababu wewe sio mwanamke. Wewe ni kama tu takataka, ni kama tu dudu ambalo limeisha samani likatupwa. Nikwambie kwa taarifa yako, Chris ni baba mtoto wangu na atabaki kuwa hivyo. Atamhudumia mtoto wake vile anavyotaka na atamchukua muda na wakati wowote. Na huyo Yasinta atasoma mpaka akatae madarasa. Ela ni ya kwako, una uchungu nayo, huoni aibu? Mwanamke kisokolo kwinyo wewe, mshenzi.
Umesemaje? Ulienda kuwalipia watoto wangu ada? Nilikuomba? Ndio maana nikashangaa, ni nani huyu ambaye amejitolea kwenda kuwalipia watoto shule? Kumbe ni wewe ulikuwa unajipendekeza kwa mume wangu. Wacha nikwambie, katika hii nyumba kama unaota ndoto za Elinacha kuingia, hautokaa uingie. Sikukutuma ukalipe hiyo ada ya shule. Ni kimbelembele chako tu kilikutoa hapa na aibu zako, kwa sababu ubakaji haukutokea. Nimegundua wewe ndo ulimbaka mume wangu. Najuta sana kipindi cha matatizo ya mume wangu sikuwa naye karibu. Lakini kama huyo Yasinta ni wewe unamsomesha huyo paka, usifikiri kwamba anaweza kanizidi kwa chochote. Hana chochote ambacho anaweza kunizidi, hana akili hiyo. Kwa taarifa yako, Mam, tukuite nani? Gariba ama mwenda wazimu wa kujipendekeza? Tukuite hivyo. Hatukukutuma. Unaweza ukaenda ukachukua pesa yako ambayo uliwalipia wale watoto. Ni watoto wangu. Yule mmoja unaweza ukachukua. Yule wa kike sijazaa takataka ya namna hii, kwa sababu unaonekana una uwezo wa kulea takataka nyingi katika nyumba yako. Una pesa. Una pesa, hauna mume. Nyumba aina ya danguro ndo ambayo unakaa, mwenda wazimu mkubwa wewe.
He,
Sara, hebu mwache. Unaona kabisa ameishiwa nguvu, asije akakuletea kesi ukaja ukabadilisha historia ya maisha yako na kuwa mfungwa sasa hivi. Mwache, achana naye, mimi nitamhudumia. Wewe unaweza ukatoka. Na nakuhakikishia hakuna kitu chochote ambacho kitajulikana kwa sababu ni upumbavu wake huyu mwanamke. Basi unaweza ukaenda Mama Ruthi, imetosha. Mwache kwanza augulie maumivu, kwa sababu hivi vibao vinaonekana kwamba vimemwingia sawa sawa. Hebu mwache kwanza.
Nimekabwa, nimekula manini? Akishuki. Basi mtoto. Basi mtoto. Nilificha hivi. Basi mtoto. Kuna kitu kimenikaba. Basi mtoto. Jamani mpaka nijinye. Nimekabwa. Jamani, ulishawahi kukapwa na viazi vitamu? Jamani akishuki. Bosi mtoto. Mpaka ninye mavi sasa. Sijui niingie kwa huyu wa Mo, nikawashe moto, nikawashe moto. Hey, ni mambo gani haya ya kipumbavu anatuletea? Yaani kila siku ni masheria mpya. Tena huyo Amo ambaye anaongea ongea vizungu ndo ambaye amekuja na masheria mpya. Nitamwambia na yeye walipita watu kama yeye na wakaondoka.
Au niingie sijui sasa hapo kwenye Kiingereza. Unajua mimi sijazoea kuongea ile mfululizo. Sasa sijui itakuwaje. Na wakati ukiingia kwake anajidai kwamba yeye ni Kiingereza tu, Kiingereza tu. Usiviingilishi. Hajui kwamba Kiingereza kilikuja na meli. Hakuna nafikiri sisi tunaelewa wote. Hajui hata sisi tulisomaga lakini kwa kuungauga. Hivi anafikiri kwamba yeye atatupeleka tu hivyo, anatuletea vitu vya Kiingereza yani tujifunge wenyewe. Yaani hiyo hata hiyo sijui zimeandikwa terms and condition za kazi. He? Yaani mimi kabisa ananipatia kitu cha namna hiyo. Sasa anategemea mimi nitajuaje? Huyu amo huyu. Yaani najikaza, naingia. Naingia Samira, kwani naogopa nini? Naogopa nini?
Ha? Mume wangu umepona? He? Jamani. Si baby. Sijui hata niseme nini.